Ni Jumapili nyingine teule, mpenzi mtazamaji, tunapokutana kwenye kipindi Afrika Mashariki papa hapa KTN News. Nami Francis Mtalaki, natumai basi umeweza kuwa na wiki njema. Weekend hii basi tupo na taarifa tele ambazo tumeweza kukuandalia kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kisha tukupeleke katika taifa la Zimbabwe ambapo kumekuwepo na uchaguzi mkuu ambao umeweza kuandaliwa na matokeo basi kuweza kutangazwa rasmi pamoja na zile vurugu ambazo ziliweza kutokea. Hizo na taarifa zingine ni katika meza ya Afrika Mashariki. Tuanze na vidokezo.
Katika Afrika Mashariki wiki hii, Emmerson Mnangagwa atangazwa mshindi katika uchaguzi wa kwanza kabisa kuwahi kuandaliwa Zimbabwe bila kumuhusisha aliyekuwa Rais Robert Mugabe, huku upinzani ukidai kulikuwa na wizi wa kura. Kongamano la sita la uongozi bora duniani kudumisha amani laandaliwa nchini Uganda, huku makundi mbalimbali yakihudhuria. Jean Pierre Bemba arejea nchini DRC baada ya kuachiwa uhuru na mahakama ya kimataifa ICC. Bemba atawania urais wa taifa hilo mwezi Disemba. Na katika maisha Afrika, mamia ya vijana wa jamii ya Wabukusu eneo la magharibi ya Kenya wapashwa tohara kitamaduni.
Na mtazamaji, karibu kwenye kipindi na Afrika Mashariki. Inaanza na taarifa kutoka Zimbabwe kuhusiana na uchaguzi mkuu ambao umekwisha fanyika katika taifa hilo, kando na vurugu ambazo ziliweza kukumba baadhi ya miji pindi tu baada ya baadhi ya matokeo kutolewa rasmi. Inaaminika kwamba kiongozi wa aliyekuwa ambaye aliweza kuchukua hatamu za uongozi baada ya Robert Mugabe kutimuliwa mamlakani anaongoza kwa kura hiyo. Kwa mengi zaidi tupate taarifa kikamilifu.
Taswira ndio hii katika mji mkuu wa Zimbabwe, Harare. Ukuta wa maafisa usalama umewekwa na vikosi vya serikali. Ila wafuasi wa chama cha upinzani MDC wanashikilia kuwa mgombea wao Nelson Chamisa amepata dhamana ya watu wa Zimbabwe kuwa rais wao. Hata hivyo, kinachoitia jamii ya kimataifa wasiwasi ni kuwa roho kadhaa za watu zimepotea kutokana na mvutano wa ubabe baina ya wafuasi wa chama tawala cha ZANU-PF kinachoongozwa na rais wa sasa Emmerson Mnangagwa na wale wa upinzani. Inaelekea kuwa yeye pia ameguswa na matukio ya watu kupoteza uhai wao na akayaweka hadharani katika mtandao wake wa Twitter. Maafisa wa polisi na wale wa jeshi pia wamelaumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi kuwakabili wafuasi wa Chamisa, kijana wa miaka 40 lakini anatikisa siasa za Zimbabwe. Mmoja anayeumwa na silka ya maafisa wa jeshi kutumia mabavu kuwavuruga wanaopinga mchakato wa uchaguzi ni msemaji wa MDC Nkululeko Sibanda.
Citizens are allowed to demand the respect of their rights in a lawful manner. Any disorder may be dealt with by the police, who are best trained for public order.
Umoja wa Mataifa na Uingereza, ambayo ni koloni ya zamani ya Zimbabwe, kwa pamoja zinashakashaka kuhusu jinsi ulivyoendeshwa uchaguzi huo. Matokeo ya tume ya uchaguzi ya Zimbabwe yanaonyesha kuwa chama tawala cha ZANU-PF kimepata viti vingi vya ubunge, MDC kikiwa na viti vichache tu.
Mnangagwa Emmerson Dambudzo, ZANU-PF, 2,460,463 votes, 50.8%. The votes received by Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU-PF party are more than half the number of votes cast in the presidential election. Therefore, Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU-PF party is therefore duly declared elected president of the Republic of Zimbabwe with effect from the 3rd of August 2018.
We want to apologize on behalf of the people of Zimbabwe, particularly to the international journalists. This is unacceptable. This is unnecessary. But this cannot be the behavior of a people who have won. It can only be a behavior of those who have lost.
Wafuasi wa Chamisa wanamtaka katika ikulu.
Lakini Mnangagwa ambaye alirithi mikoba ya uongozi kutoka kwa Bwana Robert Mugabe ambaye safari hii alijitenga naye kama jini, vile vile taka kuwa rais. Mvutano uliopo kwa sasa unaleta taswira ya uchaguzi wa Zimbabwe mwaka 2008 ambako Mugabe alishindwa katika awamu ya kwanza ya uchaguzi na marehemu Morgan Tsvangirai. Chama cha MDC kilijaribu mara nyingi kumwondoa mamlakani rais mstaafu Robert Mugabe enzi za kiongozi wao Morgan Tsvangirai bila mafanikio. Kwa sasa ni zamu ya Chamisa ambaye alikuwa mkuruba wa Tsvangirai na ni mchanga kisiasa akilinganishwa na Mnangagwa ambaye anamzidi kwa zaidi ya miaka 30. MDC imekuwa na ufuasi mkubwa katika maeneo ya mijini hususan Harare na maeneo mengine kama vile Bulawayo. Ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2008 zilisababisha serikali ya muungano kubuniwa kati ya Tsvangirai na Mugabe. Ilivyo kwa sasa bado kuna taharuki kubwa nchini Zimbabwe. Paul Nabiswa, KTN News.
Turudi katika taifa la Kenya, nikupeleke katika Ziwa Victoria, na mwanahabari Kelvin Ogutu sasa anatueleza mengi kuhusiana na Mkenya mmoja ambaye ametumia ubunifu kupitia mmea wa gugumaji au hyacinth kwa lugha ya Kimombo kuweza kutengeneza kawi. Kawi hii inatumiwa hususan kuweza kupikia.
Kando kando ya ziwa Victoria, eneo la Dunga jijini Kisumu, kimya kimetanda angani. Shughuli kuu ikiwa ni uvuvi wa samaki. Uvuvi umetatizwa pakubwa na mmea gugumaji, mmea ambao hufahamika kwa kimombo water hyacinth. Mmea huo umekuwa umetanda katika maeneo kadhaa panapopitia ziwa Victoria. Hata hivyo, yupo bwana mmoja anayejua thamani ya gugumaji. Jina lake ni Meshak Ochanda, mmoja wa waajiriwa wa Richard Arua, mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Sist Africa Limited, kampuni inayotumia gugumaji kuunda nishati au kawi. Kilomita 20 kutoka Kisumu tunafika Yala, kaunti ya Siaya, katika hiki kiwanja ambapo yeye hufanya kazi hii.
So at one point, given my background as a chemist, I thought that there could be something unique, particularly the storage organ on water hyacinth. So that is how we tried it actually with just a few, and we got some little ethanol from it.
Madhumuni ya utafiti wake hayakuwa kuanzisha kiwanda na hata kuweza kuunda hela kutokana na hiyo biashara.
We looked at around our school, where our students were suffering from energy poverty. We'll find that some students, girls, could miss classes, they go to fetch firewood. When they come back, some have burns, and they took a lot of time to fetch firewood, averagely 2 hours every day. So we considered all the uses of ethanol, and we found if we can blend it into energy, then that would come up with a better solution than using it for industrial use.
Lakini kupitia kwa bidii walioweka na wanafunzi wake wa shule ya sekondari ya Mudhiero katika kaunti ya Siaya, walijizatiti kwenye mashindano ya maonyesho ya sayansi na teknolojia hadi kiwango cha taifa.
It is now the National Environment Trust Fund that gave us the business perspective of this idea. And that is how we turned it into now business idea. But by the time we were in Science Fair, we were just going to throw it away and last, because after competing in Science Fair, you cannot think of going to do business.
Na ni yeye hutumia katika kutoa nishati kutoka kwa gugumaji.
Once we have the raw materials on our workshop here, we take it to the yard and we do what is called pre-treatment. Pre-treatment basically is just we wash it in hot water to remove microorganisms that might have come with it. After cleaning them, we shred them using a chopper grinder. That is basically to reduce the surface area for enzyme action. We bring in 2 enzymes and we bring in some acid. So we must control the pH, temperature to introduce 2 enzymes. So these 2 enzymes, basically, they convert the cellulose into fermentable sugars. After 1 day, 24 hours, now we introduce the yeast enzyme that will now convert these fermentable sugars into ethanol, carbon dioxide, and some energy is also given out. So once we mix it, that takes us about 3 days from the date of harvesting. The third day now we have fermentable substances that we now take through the process of fractional distillation. So ethanol will boil fast at around 78 degrees Celsius. So we'll be collecting it as vapor, then we cool the vapor, which collect as a distillate that we collect. We have to stabilize it.
Stabilization means we must extend the boiling point to slightly 100 degrees Celsius, and we make ensure that it burns slowly. So
Mwishowe, yeye na wenzake huibuka na chupa hizi tayari kwa mauzo kwa wale wanaotaka kutumia. Mary Oluoch ni mmoja wa watumizi wa mafuta haya aina yake kutoka kwa gugumaji. Tunampata nyumbani kwake Yala akijitayarisha kuunda kiamsha kinywa. Amekuwa akiyatumia hayo mafuta kwa mwaka mmoja sasa.
Tofauti yake na nini na charcoal ama stove, first mafuta yake ni cheap kuliko nini, kuliko mafuta taa. Then secondly, haina harufu yoyote, as in haiwezi affect mtoto, haiwezi affect mtu yoyote. Then pia ni safi, haichafui vitu.
Kevin Ogutu, KTN News, Kisumu.
Kutoka Kenya na taarifa yake Kelvin Ogutu, tuvuke milima na mabonde hadi kwa majirani wetu Uganda sasa, ambapo kulifanyika kongamano la kimataifa ambalo liliweza kuleta washikadau kutoka mataifa mbalimbali ili kuweza kujadili mengi kuhusiana na masuala ya amani. Na mwanahabari wetu kutoka KTN News hapa ambaye ni Murimi Mwangi aliweza kusafiri hadi taifa la Uganda na sasa anatueleza kile ambacho kimeweza kujiri.
Hatimaye kongamano la sita la amani limekamilika hapa mjini Kampala, Uganda. Mazungumzo na mijadala kuhusiana na mbinu za kusaka amani kote duniani, na tungetaka kuzungumza na katibu mkuu mtendaji wa IGAD kuhusiana na ni yepi ambayo wamejifunza hapa na ni vipi yataweza kutumika kutafuta mbinu za kusaka amani katika mataifa tofauti hapa katika eneo la Afrika Mashariki. Shukran sana kwa kuungana nasi. Kongamano limekwisha, sijui umejifunza nini ama waliokuwa hapa wamejifunza nini cha maana sana kuhusiana na amani?
Nimejifunza ya kwamba kongamano kama huu ni mzuri iwe mmoja ambaye watu kutoka sehemu mbalimbali ya ulimwengu na kutoka ujuzi mbalimbali wakutane, kwa sababu kongamano nyingi ambazo nilikuwa naenda ilikuwa ni sisi peke yetu tulikuwa tunaongea pamoja, tukiwa wanasiasa ama wanadiplomasia ama wafanyakazi wa serikali. Saa hiyo huwa tunakosa kuwa na mawazo tofauti kushinda ile yetu ambayo inaweza kuongezea faida zaidi ile matokeo ambayo tutapata. Kwa hivyo hii kongamano ilikuwa ya pekee kwa sababu watu walikuwa wengi sana na mawazo yalikuwa mengi na tumeyaandika yote. Nafikiri sasa tuko na uwezo wa kuweza kuanzisha miradi kubwa ya kuweza kutekeleza mambo ambao yamekubalika hapa.
Naam, hapa tulipo ni Uganda, taifa jirani la Kongo. Kuna matatizo. Ukifika kule Sudan Kusini pia kuna matatizo. Je, kutokana na mliojifunza hapa, mnapania kutumia ujuzi huo na maarifa hayo vipi kupambana na hali hiyo iliyoko kule?
Kusema kweli, nchi ambao tuko sahihi Uganda, watu wa Uganda na viongozi wa Uganda kusema kweli walijaribu sana tangu mbeleni kuweza kuchangia amani katika sehemu hizi ambazo umezitaja kutoka Great Lakes, Burundi, South Sudan, hata Kenya wakati tulikuwa na shida wakati mwingine na Somalia. Kwa hiyo walichangia hapa mbeleni zaidi. Wakati nilipata nafasi ya kuzungumza hapa mbeleni, hata hiyo nimetaja, na kwa sababu ni kitu ambacho ni mzuri kitajike wakati mwenzako anafanya vizuri. Kwa hivyo kwa sababu tuko hapa na ni nchi ambayo imefanya vizuri mbeleni, tunatarajia wataendelea kufanya kazi na sisi kama champions yale mambo ambao tumekubaliana hapa, ili tuwe na support ya kisiasa kupitia kiongozi ya nchi hii, na hiyo itatusaidia sana kuweza kutengeneza miradi kubwa ambazo zinatakana kufanywa ili zile ambazo zimeongelewa hapa na zimekubalika zitekelezwe.
Naam, ni mengi sana mmezungumzia hapa, sijui mmeapa muda upi kuyatekeleza? Manake mazungumzo hufanyika kila wakati, lakini kuna kule kutekelezwa kwake. Mnapania kutekeleza mliokubaliana hapa kufikia lini?
Sijui kama ni bahati mbaya ama bahati nzuri, kazi yenyewe ya kutekeleza sasa imeniangukia begani mimi mwenyewe, kwa sababu nimealikwa hapa sio kwa sababu nije nipumzike. Nimeitwa kuwa mkuu ya hiyo sekretari ya IGAD ambayo anatakana kutekeleza hii. Kwa hivyo nitakutana na wale wakilishi wengine kutoka ulimwengu mzima na tutengeneze mbinu haraka sana ya vile nilitaja pengine miaka 3 hivi, ili tuweze tutengeneze mipango ya kama miaka 3 hivi, na kwa haraka sana tuanze kutekeleza yale ambao imesemekana hapa.
Shukran sana kwa wakati wako Bwana Mahbub Maalim, akiwa katibu mkuu mtendaji wa IGAD, tukizungumzia tu kuhusiana na kongamano hili ambalo limekamilika kwa sasa baada ya siku mbili za mijadala mikali mno kuhusiana na masuala ya ukosefu wa usalama katika maeneo tofauti ya dunia na pia kutafuta mbinu za kuhakikisha kuwa jamii na mataifa tofauti wanaishi kwa amani. Kwako studioni.
Na mtazamaji, tuweze kusonga mbele na taarifa za Afrika Mashariki, lakini kwa sasa tuweze kujifunza mengi kuhusiana na mji unaokaa, kijiji unachokaa. Je, unafahamu kijiji unachokaa kilitokana na nini au jina lililopatiwa kijiji unachokaa kilitokana na nini? Wikendi hii basi mwanahabari Tobias Chanji anatupeleka hadi kaunti ya Kwale, hususan kwenye kijiji cha Ngombeni. Je, ni ng'ombe waliokuwa wengi au ni nini? Tuweze kutazama makala ya Utalijua Jiji.
Unapovuka feri tu kutoka kaunti ya Mombasa, mtaa wa kwanza unaokupisha katika kaunti ya Kwale ni kata ya Ng'ombeni. Tulitaka maoni ya watu kuhusu jina Ng'ombeni.
Jina Ng'ombeni hakuna mtu anaweza ambiwa wewe unaitwa fulani, na iwe hakuna kitu ambacho hakihappen kwako. Ukisikia mahali kunaitwa Ng'ombeni ni mahali ambapo kulikuwa na ng'ombe wengi.
Katika miaka ya nyuma, Ng'ombeni ilikuwa maarufu haswa kutoka kwa wanachama wa kundi la Mombasa Republican Council MRC, kwani hapa ndipo kitovu cha Omar Mwamnuadzi aliyekuwa kiongozi wake. Hata hivyo, mkazi Mwinyi Nasoro anatupambia picha tofauti, kitupa historia ya jina Ng'ombeni.
Hapo nyuma kuna mti unaitwa Mgandi, zama za kabla nchi haijapata uhuru, wakati kulikuwa na vita vya Wamasai na Wadigo. Kulikuwa Wamasai kutoka kule Umasaini kuja kuiba ng'ombe huku, ndio pakaitwa Ng'ombeni. Sasa hilo chaka ambalo lilikuwa hapo kwa hapo nyuma msikiti kuna mti ulikuwa ni mgandi. Huo mgandi ndio palikuwa na hilo chaka. Sasa zile ng'ombe ilikuwa watu wakitoka huko wanakuja kuzificha pale.
Hapa pia kuna kisima kilichojengwa na Wareno miaka iliyopita, kisima ambacho pia baadaye maji yake yalitumiwa kuwanywesha mifugo. Hii ilikuwa ni kabla ya ukoloni. Jina lake la mwanzo lilikuwa Mwatembe. Na nini?
Asili ya Wadigo wakati wa hizi mbegu ambazo kila mtu anachukua tembe moja, ukichingana moja inakuwa mbili, watu wanapanda ndio inakuwa matembe. Nakwambia nimepata tembe mbili.
Anaeleza kuwa kulikuwa na mtoto wa kike wa Kidigo ambaye wanasema alienda Umasaini na kuozwa huko, hivyo kuleta mwamana kati ya Wadigo na jamii ya Wamasai.
Hata kuna mtu wetu ambaye alichukuliwa Umasaini mpaka leo hii, kutoka hizo za enzi hizo mpaka leo, mwanamke. Sasa hatujui kama alizaa huko, sababu aleka family. Kwa hivyo sisi hata mpaka leo hii tuna uhusiano mzuri na Wamasai na Wadigo. Ukaona Mdigo anasikizana sana na Masai.
Ng'ombeni.
Tabia za hapa Ng'ombeni, wenyeji haswa asili ya Ng'ombeni ni watu wakarimu sana, hawana shida na mtu, isipokuwa tu kulingana na hichi kizazi chetu cha kisasa ndio wale ambao huja ndio wanaharibu sifa ya Ng'ombeni, lakini mzaliwa wa Ng'ombeni haswa asili yake hana shida na mtu.
Niko katika eneo la Ng'ombeni. Nyuma yangu ni barabara inaelekea katika mji mkuu wa Kwale, na hata baada ya kuondoka kwa Wamasai hamna dalili yoyote kuwa kuna ng'ombe sehemu hii. Tobias Chanji, KTN News, makala ya Utalijua Jiji.
Kuku wa kienyeji aghalabu hupatikana vijijini katika mataifa ya Afrika na haswa hapa Kenya. Vijana, wanawake, wazee na makundi ya jamii wote hufuga aina hii ya kuku. Mfugaji anahitaji tu mtaji mdogo na nguvu mali kwa uchache na kipande kiasi cha haja cha ardhi. Katika miaka hivi majuzi kumeshuhudiwa ongezeko la kuku wa kuzoa kwa dawa na kemikali ili kuharakisha kukomaa kwao. Ukweli uliopo hata hivyo ni kwamba nyama ya kuku hao ladha yake haivutii kwenye hisia za ulimi wakati wa mlo.
Nyama ya kuku wa kienyeji inayo ladha ya kupendeza, hivyo mahitaji yao kuongezeka.
It will also be nice for the county governments to pick up on promoting indigenous poultry farming because it's an emerging opportunity for the farmers given the growing population and also urbanization, which has created a lot of market for them, for the same.
Ingawa ufugaji wa kuku wa kienyeji ni biashara yenye faida kubwa, ukosefu wa mbinu mwafaka za mauzo na usakaji wa soko ni kikwazo kikubwa na tishio kwa udhabiti na ukuaji wa soko na biashara hii.
Yule mkulima ako mashinani sana na hana uwezo wa kumfikisha katika town ambayo iko karibu naye ili aweze kuwauza wale kuku wake. Kwa hivyo pale atategemea middlemen wamsaidie, na hapo atauza kuku wake kwa hasara, ama pia anaweza kosa hata soko kabisa.
Kisha zipo changamoto zinazowaandama wafugaji, ukiwemo ukosefu wa nyenzo zifaazo, uhaba wa huduma za nyanjani, maradhi na vifo vya mara kwa mara kwa kuku wao, pamoja na gharama kuu ya kuwatunza na mbinu hafifu za uzalishaji.
Wakulima wanafaa waongezewe masomo ambayo yatawasaidia kuimprove ama kuongeza value kwa jinsi ambavyo wanafuga hawa kuku. Kwa hivyo nadhani wakifundishwa masomo, wakipewa masomo kuhusu jinsi ya kujenga nyumba ya hawa kuku, pale wakishazunguka kule nje watarudi kuingia. Pia wafundishwe jinsi ya kuweka kuku wa kiume, wa kike, wa separate ili wasipigane wakaumizana ama wakaumiza vifaranga na kuwaua.
Wafugaji wanashauriwa kujiunga na kubuni vikundi maalum kwa kusudi la kushirikiana katika kuwakuza kuku wa kienyeji. Njia hii imetajwa kuwa bora katika kufanikisha juhudi za wafugaji, ukiwemo ununuzi wa mashine na mitambo ya kuangua mayai ya kienyeji, ujenzi wa vyumba vya kuku na usakaji wa masoko mapya kwa ajili ya kuku, mayai na nyama ya kuku wa kienyeji. Uuzaji na ununuzi wa kuku umekuwa ule wa kumuuza kuku mzima, lakini wafugaji wanashauriwa waachane na mbinu hiyo na badala yake uzingatie mfumo wa kuuza na kununua kuku kwa kuwapima uzani wao. Wafugaji wanastahili kuwekeza zaidi katika kuwachanja kuku ili kuyakabili maradhi hatari. Kuku wengi wa kienyeji hufugwa kwa mtindo wa kuzurura, hali ambayo huwatia kwenye hatari ya kukumbana na vidudu wasababishao maradhi. Kutokana na hali hii, wafugaji wanastahili kuzingatia unyunyizaji wa dawa za kuua vidudu hao.
Given that they are free range, they may pick up diseases from wherever because they are left to roam and scavenge for food for themselves. That may be good, but also it may expose them to risks. And this may bring losses to the farmers.
Soko kuu kwa bidhaa za kuku wa kienyeji ni kama vile shule, hoteli na taasisi za umma na binafsi. Wafugaji wanastahili kuhakikisha kwamba kuku wanapata maji, chakula, tiba na chanjo za mara kwa mara. Shadrack Miti, KTN News.
Na kupeleka hadi taifa la Tanzania ambapo mwanahabari Rajab Hassan kutoka mji wa Dar es Salaam anatujuza mengi kuhusiana na masuala ya lugha, Kiingereza ama Kiswahili. Rajab Hassan na taarifa hiyo kwa kina.
Kiswahili au Kiingereza kitumike kama lugha ya kufundishia nchini ni hoja inayozungumzwa leo na kabla ya leo. Wasomi na wadau hawa wa elimu nchini hapa wanaendeleza mjadala wa kutathmini nafasi ya lugha ya kufundishia na kujifunza kwa lengo la kufikia utoaji wa elimu bora na dira ya nchi ya Tanzania kuwa taifa la uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.
Ili kutatua tatizo la ubora wa elimu, hatuwezi kuacha swala la lugha ya kufundishia na kujifunzia pembeni. Ni lazima nalo lijadiliwe ili kwa pamoja haya yote tunapotafuta majibu ya namna ya kuimarisha mfumo wetu wa elimu na swala la lugha liweze kupewa ufumbuzi, maana limekuwepo kwa muda mrefu sana.
Nchini hapa wanafunzi wa elimu ya msingi hutumia Kiswahili kama lugha ya kujifunzia na kufundishwa, lakini lugha hubadilika mara tu mwanafunzi anapojiunga na kidato cha kwanza. Profesa Mtembei, mtaalamu wa lugha ya Kiswahili, anaamini lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha ya pili kwa Watanzania wengi ina ushawishi mkubwa.
Watanzania wengi ni Wabantu. Tunapotumia Kiswahili Bantu kwao ni rahisi kuelewa.
Kwao na ndio lugha yao ya pili tuseme, kabla ya Kiingereza lugha ya tatu. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwao kutumia lugha ya Kiswahili maarifa kwenye ubongo wao, kuwa wabunifu, kuwa wagunduzi na kadhalika.
Waliopo hapa kuna wenye kuamini Kiingereza ni muhimu kama lugha ya kufundishia kwa mtazamo wa lugha inayounganisha Watanzania na soko la ajira. Hata hivyo, bado ni mapema kufikia tamati ya lugha gani itumike.
Imechukua muda na inaweza ikachukua muda na inaweza isitokee wakati wa uhai wetu, lakini kwa sababu tumeandika haya mambo, watu watayasoma. Ulaya watu walitoka kwenye Kilatini kwenda kwenye lugha zao kwa zaidi ya miaka 50.
Mjadala kumaliza mvutano juu ya lugha ya kufundishia na kujifunzia umekuwepo kwa muda mrefu na hadi leo haijapatikana jawabu, lakini inaaminika mjadala huu utatoa mwangaza. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Naam, mtazamaji, tuweze kuzungumza mengi kuhusiana na masuala ya utalii wanyama pori ambao huzunguka kutoka mbuga moja hadi nyingine. Na kwa sasa basi ule msimu wa wanyama kuweza kuvuka kutoka Kenya kuelekea Tanzania umewadia. Mwanahabari Mark Namaso aliweza kusafiri hadi mbuga ya Masai Mara na kujionea. Je, kuliendaje? Tupate taarifa kikamilifu.
Msimu wa kuwasili kwa nyumbu almaarufu wildebeest kutoka nchini Tanzania hadi Kenya umewadia. Watalii kutoka mataifa mbalimbali pia wamefika kujionea maajabu haya.
We love the migration. We love to see the leopards, the migration, the big five, but the migration is really significant. Our people like that.
What I'm really looking forward in this season is the real-time activity that is happening at the river, the wildebeest migration, and just catching the action, and the fact that I can be in Nairobi in the morning and come here and go back home is really fascinating if you ask.
Wahudumu wa safari za ndege pia wamejipanga msimu huu.
A lot of people who are really coming from all over the world to visit the Mara, as you are aware, because of the wildebeest migration from the Serengeti to the Masai Mara. And these are the people whom we are really targeting.
Yes, we enjoyed the plane ride. It's much more efficient. It's a lot faster for us, and everybody's tired after the mission trip, and to fly in, it just makes it that much easier.
Mtoni Mara, wanyama kama mamba wamejiandaa kwa msimu wa mlo wa wanyama kama nyumbu, msimu utakaodumu miezi 3. Takriban nyumbu milioni 1.5 wanatarajiwa kuvuka kutoka nchini Tanzania kwenye mbuga ya Serengeti hadi nchini Kenya kwenye mbuga ya Mara. Watalii maelfu wakitarajiwa kufika nchini Kenya. Maswa, KTN News, mbuga ya Masai Mara, kaunti ya Narok, Kenya.
Kwa taarifa yake Mark Namaso, mtazamaji, ndipo tunafunga sehemu ya kwanza ya kipindi Afrika Mashariki. Inamaanisha kwamba anachukua mapumziko mafupi, lakini nikirudi mtazamaji, zipo taarifa tele ambazo nimeweza kukuandalia papa hapa katika meza ya Afrika Mashariki, ikiwemo Maisha Afrika.